Wafanyabiashara wa kati na wakubwa jijini Dar es Salaam wamesema vilio vya mikopo kausha damu havitajwi kwao kama vinavyotajwa kwa wafanyabiashara wadogo kama mamalishe, kwa kudhaniwa kwamba wao wapo salama na mikopo hiyo. Hii ni ripoti ya Samson Charles ikieleza zaidi.
Wapo wale wafanyabiashara wakati na wajuu ambao kimsingi huwa hawamulikwi sana linapokuja kutajwa suala la mikopo inayoumiza maarufu kama kausha damu. Kumbe na wao pia wanakaushwa damu, lakini wanahisi hakuna anayewasemea popote.
Huwezi kuona kwamba watu wenye mtaji wa milioni 10, milioni 5, milioni 1 wakapewa mkopo sawa. Lazima tupewe kipaumbele kwamba huyu lazima awe na riba ya kiasi fulani na huyu riba ya kiasi fulani. Hapo nadhani ndio tunaweza kwenda. Lakini sasa unashangaa kwamba riba zinakuwa kubwa, yaani unashangaa kama ni asilimia 15 15 kwa wote. Kwa hiyo lazima kuwe kuna grade kwamba kujua kwamba huyu tutampa riba kiasi gani, riba kiasi gani, hiyo ndio inaweza ikawa sawa.
Shangaa mtu labda alikuwa na biashara yake inaenda tu vizuri, sasa anahitaji sasa kujikuza awe mkubwa zaidi, ndo pale anapoona aenda akachukue mkopo ili aweze kuboost biashara yake iweze kuwa kubwa zaidi. Lakini anapoenda kuchukua mkopo na kulingana na riba inakuwa kubwa, badala aendelee kuwa juu, unakuja kujikuta anashuka chini na mwisho anapoteza kabisa na kujikuta anakuwa hana chochote kabisa.
Sio tu suala la wafanyabiashara wakubwa kupata mikopo umiza, likajitokeza hata suala la hamasa ya kuchukua mikopo kuwa ndogo kwa wafanyabiashara wakubwa kuliko wale wadogo ambao husisitizwa kupewa vitambulisho.
Nikashangaa kuona ni vitambulisho gani wakati watu wana leseni za biashara, wana TIN number na labda zile kadi za kura na NIDA. Mimi nikaona ni vizuri wangewapigia debe pia hata wafanyabiashara wa saizi ya kati, kwa sababu ni watu ambao wanaenda kwenda kujikuza zaidi katika hali ya swala la, na ni walipa kodi zaidi niseme kuliko hawa mamantilie nini na nini. Lakini sio kwamba eti wa mamantilie wasipate, twende kwa usawa.
Kwa upande wa jumuiya ya wafanyabiashara Kariakoo ilishaliona suala hilo toka awali, na hizi ni hatua zilizoanza kuchukuliwa kama alivyozungumza na kipindi cha kibiashara zaidi cha East Africa Radio mwenyekiti wa wafanyabiashara Kariakoo Severin Mushi.
Taasisi hizo ambazo tuko nazo kwenye mazungumzo pia, ukikwama, hata kama una mkopo wa kawaida ule unarejesha wa kila mwezi, kwa maana hata kama una hii milioni 30 na unafanya biashara kawaida, kama kuna mzigo bandarini una submit zile karatasi zako, wanakulipia vile vile ushuru, unatoa ule mzigo kwa riba kidogo, alafu unakwenda kuuza ndani ya mwezi mmoja unarejesha zile fedha. Kwa hiyo nia yetu kama jumuiya ni kuhakikisha kwamba tunafanya mazingira ya kufanya biashara yawe mepesi, lakini kuwaepusha wafanyabiashara na hatari ya ile mikopo umiza ambayo wanapoteza mpaka vitu walivyochuma.
Kimsingi wafanyabiashara hawa nao wanahitaji sauti, wafanyabiashara wa juu, kwa sababu nao mikopo ya kuumiza inawamaliza. Mimi ni Samson Charles wa hapa East Africa TV.